Taarifa zetu zijazo. Watu wazima 113 wanafanya mtihani wa kitaifa wa kidato cha nne KCSE mwaka huu katika kaunti ya Kakamega. Mkurugenzi wa elimu ya watu wazima Stephen Sibena amesema serikali imeanzisha mpango wa Accelerated Education Program kuwasaidia waliokosa kufanya KCSE awali ili waweze kufanya mtihani huo ifikapo mwaka 2026. Amesema mpango huo unalenga kuwapa nafasi waliosoma chini ya mfumo wa 8-4-4 kukamilisha masomo yao kabla ya mfumo mpya wa CBC kuanza mwaka 2027. Kwa sasa Kakamega ina vituo 112 vya elimu ya watu wazima katika kaunti ndogo zote 12 yenye ama vyenye zaidi ya wanafunzi 1100.
We want to start registering these candidates so that we can have a bigger batch next year, which should be higher than the 113 that we have. And then in 2027, when the program is ending, we should even have higher numbers. Adult education is not ending in 2020, is not ending in 2027. What is ending in 2027 is the 8-4-4 curriculum. And we are giving those who are in that, who went through that system, but for one reason or the other, they dropped out. For example, mtu amefanya class 8 na aka drop out, hakuweza kwenda form 1 to form 4, or somebody dropped out in form 1 or in form 2. So we are giving them a chance to come back and get their form 4 certificate, the KCSE, before they expire, because they will not be able to pay, to fit into CBE. Now we are putting emphasis on it because we realize there are big numbers of candidates who have dropped out and who are not able to complete, so that they have another chance to get back into the system and also pursue higher education, for example, a diploma or even a degree if they succeed. Stigmatization is there, but right now many people are getting over stigmatization, because when it comes to getting knowledge and skills for your future, it is a personal decision. You don't have to look around you to see the opportunities that this kind of chance can open up for you.
Kwenye swala la